Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Fatimata. Assalamu alayka ya ibna Amiri lmuminin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin. Assalamu alayka ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayk ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab ya ibna almayamin alatyab attalin alkitab. Wajjahtu salami ilayk, wajjahtu salami ilayk, salawatullahi wa salamuhu alayk, wa ja'ala afidatan min annasi tahawi ilayk. Ma khaba wallahi man tamassaka bik walaja ilayk. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitani kuntu ma'aka fi ardi karbin wa bala fa afuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Siku hii ya leo ambayo ni siku ya tatu ya Muharramul Haram, ndiyo siku ambayo mjukuu wa Mtume Muhammad, mtoto wa Mtume Muhammad, sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad, sharifu mkubwa katika kizazi cha Mtume Muhammad, Sayyiduna al-Husayn, ndiyo aliwasili katika ardhi takatifu ya Karbala, katika ardhi ya Taf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipango yake na katika taratibu zake huwa ana watu maalum aliyowateua kwa kazi maalum, akawapa nafasi maalum. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, amewapa daraja maalum, amewapa nafasi maalum, kama ambavyo kuna baadhi Albuqa min biqa'i al-ard, kuna baadhi ya sehemu na nchi na mahala nazo Mungu amezipa fadhila maalum tofauti na sehemu nyingine. Ukija upande wa watu, tataja kwa haraka haraka Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam ukimwangalia kwa umakini ni katika watu walioteuliwa, ni katika watu maalum, ni katika watu special, si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana Isa alayhi salam amezaliwa hana baba, lakini anaye mama. Amezaliwa kwa kupitia njia gani? Amezaliwa kwa kupitia malaika Jibrail. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Jibrail alayhi afdalu salati wassalam ndiyo aliyekwenda akatengeneza mazingira ya kupatikana nani? Mazingira ya kupatikana Isa alayhi afdalu salati wassalam. Qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Maryam akahofia alipomuona mtu wa kiume amesimama mbele zake, lakini alikuwa nani? Alikuwa malaika Jibrail. Kwa hivyo kwa kifupi, upatikanaji wa Nabii Isa alayhi salam si upatikanaji wa kawaida. Nabiyullahi Yahya alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Zakaria amefikia ni mtu mzima, mkewe Hanna ni mtu mzima mno, hawezi kubeba ujauzito, lakini Mungu anaikubali dua ya Zakaria ampate mtoto katika umri huo ambao ni umri wa kukoma. Mtoto huyo akapatikana, na kabla ya kuzaliwa pia jina likatajwa. Alipokuja duniani tayari ana sifa zifuatazo: kwanza, jina lake tayari; pili, ni mtume wa Mungu; tatu, ameshakabidhiwa kila kitu. Wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Aya zinaelezea niliyoyasema ya mtoto aliyebarikiwa, aliyezaliwa na wazazi wawili waliopitisha umri, si umri wa kawaida, lakini mtoto huyo akazaliwa. Sasa ukimwangalia Isa, ukimwangalia Yahya, ni watoto tofauti mno, pamoja na kwamba utajo wao, dhikra yao, fakhari yao lilikuwa ni jambo la kupita la muda maalum. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat, ni umma umekushapita. Lakini tunapomuangalia Abi Abdillahi al-Husayn ambaye naye anakuzaliwa si kwa kawaida, mazazi ya tofauti, lakini dhikra yake, tofauti yake, mumayizati zake, khasaisi zake zitaendelea ila qiyami saa.
Zitaendelea milele, wala hazitobakia hapa, wala si za muda maalum. Na ndiyo maana ukiangalia mitume kuanzia Mtume Adam, Mtume Nuh, Mtume Ibrahim, Mtume Musa, Mtume Zakaria na Isa mwenyewe na baadhi ya mitume wengine wote, tukio la Karbala, la ardhi maalumu inayoitwa Karbala, na tukio la Huseini limewagusa katika historia yao, alaihim afdalu salati wassalam. Kwa mfano tukimtaja Nabii Adam alayhi salam, riwaya na vitabu vya historia zinatuambia Adam aliposhuka ardhini, alipoletwa ardhini kutoka peponi, hakumuona Hawa. Adamu akaanza kuzunguka ardhini, anatembea, anamtafuta Hawa, yuko wapi? Mwenza wake yuko wapi? Mwenza wake aliyeozeshwa ni Jibrail kwa mahari ya kumswalia Mtume Muhammad na ali zake thalatha marat. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Adamu akaanza kuzungutafuta Hawa, akakosa raha, akapita mahala panaitwa Karbala. Alipofika tu katika ardhi ile, Adamu akakosa raha, akakosa amani, akawa hana utulivu. Akafika pale alipouawa al-Imam al-Husain. Alipofika pale akakungua kitu fulani mguuni kwake. Alipokungua akajichubua, akatoka damu. Akaona ni tukio la ajabu. Farafaa ra'sahu ila samaa, akanyanyua mikono yake mbinguni, akamwambia Mungu, Ilahi, ewe Mungu wangu, je, nimefanya madhambi mengine? Labda nimefanya makosa mengine ndiyo ukanipa adhabu hii ulionipa? Kwa sababu nimezunguka sehemu zote, sikuona hichi kilichonikumba katika mahala hapa. Mwenyezi Mungu akamjuza akamwambia, ya Adam, hujafanya dhambi lolote, lakini yuqtalu fi hadhihi al-ard waladuka al-Husaini dhulma, hujafanya dhambi lolote isipokuwa katika ardhi hii atauawa mwanao Husaini kwa dhulma. Fasala damuka muwafiqatan lidame, damu yako ikatoka ili kuenzi, damu yako ikatoka ili kuenzi damu ya Husain itakayomwagwa katika ardhi hiyo. Faqala Adam, ya Rab, ayakuna al-Husainu nabiyya? Huyo Husaini unayemzungumza hivyo atakuwa ni mtume wa Mungu kama nilivyokuwa mimi? Atakuwa ni mtume wa Mungu kama alivyo fulani na fulani? Ayakunu nabiyan? Qala la, walakinahu sibtu nabiyi Muhammad. La, Husaini hatakuwa mtume isipokuwa Husaini ni mjukuu wa Nabii Muhammad. Faqal wa man alqatilu lah, ni nani atakuwa na ujehuri huo wa kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad? Qal qatiluhu Yazid la'inu ahli samawati wal ard, atakayemuua Ni Yazid, mtu ambaye amelaaniwa ni watu wa mbingu na ardhi. Wala ni'ma ma qala shair kafa biyaumika huznan annahu bakat lahu nabiyuna qidman qabla an yaqa'a bakaka adamu huznan yawma taubatihi wa kunta nuran bisaqi al-arshi qad sata'a. Kafa biyaumika huznan, itoshe siku yako wewe Husaini ya kuuawa ni huzni. Kwa nini itoshe ni huzni? Ni siku ambayo bakat lahu nabiyuna qidman qabla an yaqa, kabla ya kutokea tukio la Karbala la wewe kuuawa, mitume hapo nyuma wamekusha kulilia. Bakaka Adamu huznan yauma taubatihi, alikulilia wewe Adam kwa huzni siku alipotubia. Wa kunta nuran bisaqi larshi qad sataa, kipindi hicho bado hujazaliwa Hussein, ulikuwa ni nur kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu unang'ara. Wa nuhun abkaitahu shajwan waqul bi an yabki bidam'in haka tufanuhu dam'a. Wa nuhun abkaitahu shajwa, Nuhu naye vile vile ulimliza kwa huzni alipokanyaga ardhi ya Karbala. Walau raaka biardi tafi munfarida Isa lama ikhtara an yanju wa yartafia, na lau angekuona wewe katika ardhi ya Karbala Isa, ukiwa uko peke yako Hussein, huna mtu wa kukunusuru wala kukusaidia, asingechagua kuokoka, asingechagua kunyanyuliwa kwenda mbinguni na kwamba adhihiri baadaye. Walidha faqad ghada al-Husainu dam'ata zaman, Husaini amekuwa ni chozi la zama. Husaini amekuwa ni mtu wa kuliliwa kila siku. Ma dhakarahu mu'minun illa sta'bar, mu'mini yoyote anayemtambua vizuri Husain na akamsoma vizuri Husain, ma dhakarahu mu'minun illa sta'bar, hawezi kumtaja asitokwe na machozi. Sintosahau Al-Imamu An-Nasai alipopanda mimbar katika ardhi ya Sham siku ya Ashura, alipokaa katika mimbar akaanza kulia kwanza. Baada ya kumaliza kulia akaelezea yaliyotokea katika ardhi ya Taf. Naomba tuelekee Karbala, ambayo siku hii ya leo ya tatu, ambayo ndiyo amefika al-Imam al-Husayn. Taban baadhi ya riwaya siku ya pili au siku ya tatu, alipofika ardhi ya Karbala, tawaqafu aljawad anil masir, farasi aliyekuwa amempanda al-Imam al-Husayn alisimama akaacha kwenda. Fasaala al-Husayn alayhi salam an ismi hadhihi al-ard, Al-Imamu Al-Husaini akauliza, hapa tulipofika ni wapi? Mbona farasi haendi? Faqalu lahu tusamma Nainawa, wakamwambia Husain, hapa mahali ulipo hivi sasa jina lake panaitwa Nainawa. Faqal wa hal laha ismun akhar, pana jina jingine ni Nainawa tu? Qalu tusamma Alghadhiriya, wakamwambia ardhi hii na mahala hapa ambapo farasi hataki kwenda tena mbele panaitwa Ghadhiriya. Akauliza tena Hussein, wa hal laha ismun akhar, pana jina jingine tena mahala hapa? Qalu tusamma Karbala, wakamwambia Hussein, mahala hapa panaitwa Karbala. Fatanafasa suada, Hussein akapumua kwa nguvu. Baada ya kupumua akawaambia, inzilu, naomba mshuke hapa mlipofika. Hahuna mahattu rihalina, hapa ndiyo mwisho wa msafara wetu. Hahuna tuqtalu rijaluna, hapa ndipo watakapouawa wanaume katika jeshi letu, watauawa hapa. Hahuna tudhbahu atfaluna, watoto wadogo akina Abdallah Radhia watachinjwa katika ardhi hii. Hahuna tuktalu rijaluna, hapa ndio watauawa watu waliojitolea wafe kwa ajili mjukuu wa Mtume abakie salama, watauawa mahala hapa. Ulipofika muda wa swala, katika wanaume hao mtu mmoja alitangulia mbele ya Abi Abdillahi al-Husain. Husaini akaanza kuswali swala ya adhuhuri au swala ya alasiri, mishare ikawa inaporushwa inaingia kwenye kifua cha mtu aliyesimama mbele yake, mpaka Husaini anamaliza kuswali, mtu aliyekuwa mbele zake anaanguka, anamwambia Husain, awafaitu yabna rasulillah, je, nimetekeleza, nimetenda haki hewe mtoto wa Mtume? Hahuna tuktalu rijaluna, hapa ndio watauawa wanaume katika sisi, hapa ndio watachinjwa watoto wetu. Hahuna tuhraqu khiyamuna, la ilaha illa Allah, hapa ndiyo yatatiwa moto mahema yetu. Husaini kana kwamba alitambua, sio kana kwamba, bali alitambua yatakayokitokea kizazi chake na watoto wake baada ya yeye kuondoka duniani. Na kweli ikatoka amri kutoka kwa Umar bin Saad, ahriqu buyuta dhalimin, yatieni moto mahema ya madhalim. Allahu akbar! Mahema ya madhalim ni yakina nani? Madhalimu hao ni yakina nani? Ni hema alilokuwepo Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, ndilo linaitwa leo, ndilo linaloitwa ni nyumba za madhalim. Ni nyumba gani hizo zinazotiwa moto? Ni nyumba ambayo yuko ndani yake Zainul Abidin, Alimamu Sajjad. Mahema yalipotiwa moto, Zainab alayha salam amesimama kwenye hema, mara anakwenda mara anarudi. Bwana mmoja anakuja kumwambia, Sayyidati, huo ni moto, Ondoka, kimbia upone, moto utakuunguza. Anamwambia siwezi kuondoka kwa sababu ndani ya hema siwezi kukimbia kwa sababu lana maridhun lana saqimun fil khayma, tunaye kijana ni mgonjwa yuko ndani ya hema, siwezi kumkimbia. Akauliza aliyoko katika hema ni nani? Akaambiwa ni Zainul Abidin. Ikabidi Zainabu waingie ndani wamburuze Zainul Abidin aweze kutoka ndani ya hema kwa sababu ya moto usije ukamuunguza. Imamu al-Husain amefika Karbala, anaelezea anasema, hahuna tuhraku khiyamuna, hapa ndiyo yatatiwa moto mahema yetu, mahema ya wajukuu wa Mtume yatachomwa hapa. Usiku ulipoingia, baada ya mahema kuchomwa, watoto wamekusha kusanywa, watoto wa kike na watoto wadogo. Sasa wanataka kuanza msafara. Kila wakiangalia Zainabu akitafuta na Ummu Kulthum, kuna mtoto mmoja haonekani. Mtoto huyu yuko wapi? Katika kutafuta, wakati wanatafuta tafuta, wakenda wakakipata kitoto ni nani? Ni Sakina binti al-Husain. Amekimbia, wakampata yuko kwenye mwili wa baba yake, amemng'ang'ania, anamng'ang'ania, anamuuliza baba yake, baba, imekuwaje shingo yako imekatwa? Baba, umetubakisha na nani? Hahuna tuhraku khiyamuna, hapa ndiyo yatatiwa moto mahema yetu. Hahuna tusba nisauna, hapa ndiyo watakamatwa mateka wanawake zetu. Hapa ndio watakamatwa mateka wanawake wa kizazi cha Mtume. Bi abi anta wa ummi. Nani aliyekamatwa mateka? Zainab, Zainab binti Ali. Sintosahau, yote yanaweza kusahaulika, lakini haiwezi kusahaulika katika historia. Zainabu binti Ali yafungwe nyororo. Zainabu binti ya nani? Zainabu binti ya khalifa wanne. Makhalifa tunasema ni wanne, alkhulafau rashidun, Abu Bakar wa Umar wa Uthmani wa Ali. Binti ya Ali ndiye aliyefungwa nyororo. Sisi tunasema khalifa wa kwanza ni Ali, ahlan wa sahla, vyovyote itakavyokuwa, awe khalifa wa kwanza au wanne, anayefungwa nyororo ni binti ya khalifa. Tukio hili haliwezi kusahaulika. Wamefungwa nyororo, ni mateka, watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, wanaingia katika ardhi ya Kufa, hawajapata chakula. Watu wa Kufa wanatoka na mikate, wanawagaia vipande vya mikate. Watu wa Kufa walipotoka na mikate, wanawagaia masharifu, watoto wa Mtume wananyoosha mikono kama vile unavyoona ombaomba barabarani. Zainabu anawaambia watu wa Kufa, ya ahla al-Kufa, nahnu ahlu baiti nubuwa la nakulu sadaqa, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume, hatuli sadaka. Sadaka kwetu ni Zainabu anakwenda kwa watoto wa Mtume, anawanyang'anya vipande vya mikate wasivile. Hahuna tusba nisauna.
Hapa ndio watakamatwa mateka wanawake wa Mtume, watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna amiril mu'minin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra, sayyidata nisa'i sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayka ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab waja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab, wajjahtu salami ilayk. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, wajjahtu salami ilayk. Salawatullahi wa salamuhu alayk, waja'ala afidatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba wallahi man tamassaka bik walaja ilayk. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya huzuni hii ambayo tumehuzunika kwa ajili ya msiba wa Mtume Muhammad, kwa ajili ya msiba wa watoto wa Mtume Muhammad, kwa ajili ya msiba ya wajukuu wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za msiba huu utusamehe madhambi yetu, utusamehe makosa yetu yote tuliyoyachuma mwaka uliopita, mwaka wa 1443 ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuliyoyatenda miongoni mwa madhambi makubwa na madhambi madogo, kwa baraka za kikao hiki Mwenyezi Mungu utusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mwaka huu wa 1444 ya Rabbi utupe kinga, utupe isma, utupe himaya, tusikaribie maasiya yawe makubwa au yawe madogo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tukiyaona madhambi basi tumuone mtume mbele yetu, tushindwe kutenda madhambi hayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku zetu zitakapofika usituondoe duniani ya Rabbi, ila na sisi umetusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, urzuqna taubatan nasuhatan qabla almaut. Mungu ya Rabbi, kwa baraka za al-Imam al-Husayn, Kwa baraka za Bibi Zainab turuzuku ya Rabbi tauba ambayo hatutorudia tena madhambi katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe nguvu na taufiq. Imamul Hujja awe mbele yetu, Imamul Hujja awe nyuma yetu, kuumeni kwetu, kushotoni kwetu, iwe ni kinga yetu ya Rabbi, tusiweze kukurubia aina zote za maasi na madhambi kwa umri huu uliobakia mpaka tutakapoondoka duniani ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, aina zote tulizokuwa nazo za matatizo, mabalaa tuliyokuwa nayo, maradhi tuliyokuwa nayo, changamoto tulizokuwa nazo, mapungufu mengi tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin, kwa baraka ya vikao hivi ambavyo tunaamini Mtume Muhammad anahudhuria, kwa baraka ya vikao hivi ambavyo tunaamini Fatimatu Zahra anahudhuria, kwa baraka ya vikao hivi tunaamini Zainabul Kubra anahudhuria, Al-Imamul Hujja yuko na sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo, utupe ya Rabbi maisha yaliyokuwa mema hapa duniani na kesho akhira ya Rabbal Alamin. Ilahi azuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita wanqata'a alraja wadaqat alardu wa muni'at as-sama. Anta almusta'anu ya Allah, ya Allah, ya Allah, wa ilayka almushtaka wa alayka almu'awwalu fi ash-shiddati war-rakha. Fasalli ala Muhammadin wa ali Muhammad ulil amri alladhina faradta alayna ta'atahum wa 'arraftana bidhalika manzilatahum fafarrij 'anna bihaqqihim farajan 'ajila qariban kalamhin bil basar aw huwa aqrabu min dhalika ya Allah, ya Allah, ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij alayna jami'an wa ala kafati almuslimin, farrij alayna jami'an wa ala kafati almuslimin, farrij alayna jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ala hubbi az-zahra 3 marrat bi'a'la aswatikum.